صدق الله العلي العظيم. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم: الصيام جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، وفي رواية ولا يجهل، فإن سابه أحد أو شاتمه أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم، والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب ريح عند الله من ريح المسك، وللصائم فرحتان يفرحهما، إذا أفطر فرح، وإذا لقي ربه فرح بصومه. Baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni shukurani kurudisha kwake Mwenyezi Mungu ambaye kila wakati huwa Mwenyezi Mungu anawapa fursa waja wake ili yule mwenye kufanya khairi azidishe kwenye khairi zake, na pia vile vile yule mwenye kufanya shari au kukosea kibinadamu apewe nafasi naye arudi, Allah subhanahu wa ta'ala amweke mahali pazuri. Ukweli ukisoma katika uumbwaji au uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala utakuta kama hadithi ya Mtume inavyosema, inna Allaha rakkaba almalaikata ala aqlin bila shahwatin. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba malaika akawapatia akili, lakini akawakosesha matamanio. Walmalaku alladhi bila abin wa um la akla la shurba wala nauma lahum. Malaika hawa wao kazi yao kubwa ni kumsabihi Mwenyezi Mungu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala ukisoma ndani ya Qur'ani akituambia sisi binadamu saa nyingine kwa sababu ya vichwa vyetu vigumu au kutosikia maneno, asema nyinyi mkiacha kumsabihi Mwenyezi Mungu, mkiacha kumtaka istighfari Mwenyezi Mungu, innal ladhina inda rabbika yusabbihuna bihamdi, basi mujue kwa taarifa yenu kwamba vile viumbe vilioko kwa Allah ambao ni malaika, wao kazi yao kubwa ni kumsabihi Mwenyezi Mungu. Ndio unaona katika kitabu kidogo Hadiyatul Ikhwan cha Al-Habib Umar asema nini ndani yake? Habib Umar asema katika masala ya aqida, akasema katika swali lake auliza, je, malaika chakula chao ni kipi? Ma huwa taamul malaika, malaika wala nini? Kwa sababu wao nao ni viumbe kama viumbe wengine. Akasema fataamuhum tasbihu wataqdisu, kazi yao kubwa malaika ni kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ndio kula kwao, ndio kunywa kwao. Kwa hivyo wakimtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimsabihi Mwenyezi Mungu, wao washashiba, ndio chakula hicho. Sisi mbali na kwamba tutakula, lakini mpaka tumsabihi Mwenyezi Mungu. Na mbali na malaika peke yake kumsabihi Mwenyezi Mungu, kuna viumbe Mwenyezi Mungu ameviumba pia vile vile vamsabihi Allah, bali kila kitu kilioko katika dunia hii. Allah anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, kila kitu mnachokiona kinamsabihi Allah, lakini nyinyi hamtambui. Kwa akili ya kibinadamu labda utajiuliza, pia jiwe hili jiwe limetoka kwenye nyumba la msabihi Allah, pia miti, hapo utakuwa mmezidi. Kila kitu Mwenyezi Mungu aseme kila kitu, kila kitu kwa maana ya kila kitu. Iko mifano tu hai ambayo kwamba inaweza kupigwa ili takribi alfahmi, kwa ajili ya kukaribisha ufahamu wa mtu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukisoma katika hadithi sahihi, kuna kigogo ambacho Mtume alikuwa anakisimamia kuhutubia. Hii ni hadithi sahihi, in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Hili nalo sikushangaze, kigogo ambacho kimekauka cha mti, Mtume anakikanyagia juu akihutubia watu. Maswahaba radhiallahu ta'ala anhum wakamwangalia Mtume Muhammad, wakaona katika wafalme, katika watu wenye vyeo hakuna kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakenda wakamshauri Mtume, Ya Rasulullah, unaonaje tukufanyie mihrab, tukufanyie mimbar, tukutengezee mimbari mzuri ambayo utasimamia, ikigogo uweke kando huko. Sasa hiyo ni mimbari inatengezwa, si hii ya kisasa 21st century, hiyo ni mimbari ya 14th century yenye imepita nyuma. Sasa ujaribu kuimagine ilikuwa inakaaje. So maswahaba wakakaa chini wakatengeza mimbari nzuri sana. Ilipofika siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia msikitini, akaacha kigogo, akasimama kwenye mimbar. Mashallah, mambo mazuri. Aliposimama kwenye ile mimbar, ndugu zangu, maswahaba fasami'u aninan fil masjid, maswahaba wakasikia kuna kitu kinaguna kama kinaumwa. Masahaba ulizana, nani huyo anayeumwa aguna hapa? Lakini walipochunguza wakachunguza, wakaona ni kile kigogo ndio kinachoguna, kigogo cha mti kilichokauka anachokanyagia Mtume miaka, kigogo cha guna ni kiumbe kile. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Kigogo cha guna kwa nini? Kwa sababu kimeachwa kukanyagwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema maswahaba walipojua ni kile kigogo, unajua kitu cha kushangaza, ikitokea kama sasa suala kama hilo, hii chenye kimewekewa hapa kianze kuguna, kuna watu watakimbia huko. Ah, hii chuma ina ni nini? Watu watatoka mbio, na kuna wengine watabaki madirishani wakichungulia kuna nini, ama mwalimu amfanya fanya vitu vyake bwana, vitu vinaongea ndani ya msikiti, wataitwa mpaka watu wa media. Nini? Kuna kitu kimezungumza msikitini, kuna kitu kinapiga, si kawaida katika akili ya binadamu. Maswahaba wote wameshangaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakishika kile kigogo, fahtadhanahu, Mtume akakipiga makamama sallallahu alaihi wasallam, kisha akakiambia kile kigogo. Mtume azungumza na kigogo, akakiambia kigogo, tulia, wewe utakuwa mimbari yangu peponi, au nikuombee Mwenyezi Mungu basi umee urudi tena kwenye ubichi uwe mti. Sasa ile conversation iliyopita kati ya mtume na kigogo mpaka kigogo kikatulia, mtume akakiweka, kumaanisha kigogo kimechegua kwamba siku ya Kiyama kiwe mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kigogo kuzungumza wala si mambo makubwa hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madogo sana. Ukimsoma Mtume Muhammad na haya utajua cheo cha mtume kiko wapi sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni nyuni osfur, kinyuni kindege kidogo kije kimshtakie mtume, huyu bwana amenishika, lakini lao ataniwacha mimi nina watoto wangu. Haya maneno tukizungumza utaona kama ni hadithi za alfulela ulela, lakini ni vitu vimethubutu kwenye vitabu. Unaona, mbali na ngamia, mpaka mtume aulize maswahaba, mwenye huu ngamia ni nani? Ni nani mwenye huu ngamia? Sahaba akasema ni mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia, ngamia amenishtakia sasa hivi, wewe unamtesa. Ngamia ameniambia mimi, wewe ukusikia, lakini ameniambia mimi, wewe unamtesa, unamwacha na njaa huyu. Kisha mtume akamfundisha sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume yeye ni mtume mwenye ametumwa ni rahmatan lil alamin, yeye ni masi sallallahu alaihi wasallam kwa viumbe vyote. Tukienda kwenye mlango huo, itakuwa leo yale maudhui ambayo tumeyapanga kuyazungumzia tutayawacha. Tutazungumza tu mtume na utukufu wake na kuonesha vitu vyote vilimtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila kilioko katika dunia hii kinamsabihi Allah, na ndio maana Waislamu sisi katika utunzaji wa misitu, utunzaji wa miti, kila kitu kina right yake. Si upite mahali tu nyasi zimesimama hazijakufanya chochote, kuna kijiti mkononi tayari wazikata. Wazikatia nini hizi za msabihi Allah? Hizi nyasi ni kiumbe katika viumbe vya Allah. Sasa tusiseme miti, tusiseme nyasi. Je, watu tunaoishi nao, hasa ikiwa ni sisi wanaume kwa wale wanawake? Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimama akasema katika khutba yake ndefu ya Hijjatul Wada, akasema jamani, muogopeni, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hawa kina mama hawa. Muogopeni Mwenyezi Mungu kwa hawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapatia hawa wakiwa ni awanu lakum, ni msaada kwenu. Kwa hivyo tuwahurumie, na ndio maana ukisoma katika Qur'ani katika suratu Rum, ile aya inasomwa sana kwenye harusi, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sasa sisi mayakhe saa ingine tukiwa pale, si haya tatu yasikizi, tunangoja walima tu, lakini yana mambo makubwa. Mwenyezi Mungu asema katika alama ya kumjua Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumbieni nyinyi hawa wanawake ili nyinyi mpate kutulia, nyinyi wanaume. Tena tunaambiwa sisi nyinyi wanaume, ili mpate sakina, muwe stress free kupitia hawa wanawake. Kwa nini mtu Ramadhani inafika saa nyingine au si Ramadhani uje ujiweke itikafu msikitini kwa sababu nyumbani kumewaka moto? Sasa hii utulivu ni upi na kule nyumbani kuna nini? Hukujua kuishi na yeye kwa sababu kuna kitu hapa kimekosa. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, mapenzi yawe, lakini huruma pia iwe. Haya mapenzi yakipungua, huruma isipungue. Manake mawadda yanatangulia, kisha rahma inafuata. Kwa hivyo mawadda ikija chini, manake mawadda iko juu. Kwa hivyo mawadda ikishuka chini yale mapenzi, basi rahma ipande, ibakie huruma. Ndio unaona wakati wa kumuacha mtu, mmepelekana ifika mahali hamuelewani kabisa, pia divorce ni moja katika solution. Sisemi kutoka hapo kamwacha mke wako, lakini kaa naye vizuri kwanza, muangalie hali yake, zungumza na yeye, kwa sababu saa nyingine kuna wengine tumuhumu ndani, ushaimbiwa na mkeo zaidi ya mara 10, imekuwa kama ndio sunna, kama dhikri vile, niwache talaka yangu, mbona hujaniandikia? Wengine hufika mahali tukaandikiwa, si wakaandika wenyewe, kisha kukuachia mahali pa kusaini. Haya, saini hapa. Na wewe kwa sababu hasira ukaona huyu usinisaini tu aende. Ukisha saini ya kuuliza, kwani umeniacha kweli? Kwani kwa ni kweli? Na Mtume Muhammad asema nini? Vitu vitatu hata ukivifanya kwa utani vyapita. Thalathun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd. Vitu vitatu ukivifanya jokes inapita, ukifanya reality vinapita. Ni vitu gani hivi? Mtume amevitaja. Ya kwanza ni divorce. Kuna kutaniana na divorce hapa. Kisha kuacha, anisha kurudia. Alikuacha alikuwa na hasira. Kwani kuna mtu aliacha mke wake akiwa na furaha? Na tunajua talaka ya hasira huwa haipiti. Talaka ya furaha ni ipi? Ati tunakaa tunacheka, mke wangu mashallah, nakupenda sana lakini nimekuacha. Nimekuacha. Nani? Ikifika ni kuachana huwa hakuna amani tena. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia hata ikifika sehemu hiyo ya kwamba sasa ni kuachana, basi fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Tukae kwa salama, tuoane kwa uzuri. Ikifika kuachana pia tusisahau ile favor. Angalia pia ni mama wa watoto wako, ni mtu mmeishi na yeye, kuna mengi mazuri alikuwa nayo, basi kwa ihsan, kwa uzuri tu. Msifike mahali mkionana barabarani kila mtu atema mate, ndio hilo. Ama ule mwingine siku hizi wametoa mtindo, wanasema wenyewe kuna sherehe ya talaka. Yaani mke wako ukimwacha, basi wanaandaa sherehe kabisa kukukomoa. Ameachwa huyu, basi furaha, watu wanafurahia, unashindwa ni sherehe ya nini? Ni sherehe ya talaka. Sijui hizi zimetoka wapi. Baada mtu ameachwa aweze kuhuzunika kwamba ametoka kwenye njia ambayo kwamba ilikuwa ikimpa thawabu na khairi nyingi, yeye ndio hufurahia. Na mume naye akatoka akajisifu kwa wenzake kwamba nishaliwacha lile, lile nishaliwacha bwana, alikuwa ananitoa roho, simuliona kitambi kimekwenda, ni yule bwana chamwacha, angalau kitambi kirudi. Kama kitambi ni thawabu, utaingizwa peponi kwa ajili ya kitambi. Alhasil ni kwamba lazima huruma iwe. La kwanza talaka, la pili ni rajaa, kumrudia mkeo. Umemwacha, wataka kumrudia, hakuna mpaka mashauri, au mpaka tukae kwetu, mpaka uje nyumbani kwetu, tunakuja kwenu kufanya nini? Kwa sababu mwanamke mwenyewe ameambiwa asitoke ndani ya nyumba hata akiwachwa. Si mmekosana kidogo, shababu bake amekwenda kwao. Na sisi wengine tunakuwa kama madayuthi vile.
Mpaka sasa wewe ujirudishe chini, uende kwao ukatukanwe kweli kweli, ushikwe na masikio, ndio hayatukua mkeo, tusikie tena. Ah, basi sawa mzee. Kwa hivyo ukirudi nyumbani huku ufanyalo, nitarudi, nitakwenda kwa mzee, nitakwenda kwa mzee. Basi sawa mke wangu, basi tukae. Watakaje bwana? Mimi nataka madera, dera la 10 la kwanza, dera la 10 la pili sina, lakini kuna vipi? Naenda kwa babangu. Ah, basi nitanunua inshallah, hata ukope kwa ajili umridhishe, kwa sababu kwao watu ni wakali. Ah, maisha hayo hakuna ya utumwa. Alhasil rajaa, kumrudia mkeo. Mke wako wakati ukimwacha, baki naye ndani ya nyumba, asitoke, asitoke. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayina. Mke ukimwacha asitoke, na kaa naye tena pale pale, yeye angalie upande huu na uangalie upande huu, lakini umempa talaka yake moja, mbili, ikifika ya tatu sasa hapo khiari atoke ende, huwezi muoa tena mpaka aolewe na mume mwingine au achwe, kisha na wewe ndio utamrudia. Wala huwezi kutuma mtu ukamwambia bwana tule dili hapa, eh? Sasa yule mkwangu mimi nampenda, ni mama watoto wangu na nishampiga tatu. Sasa si utakubali habibu bwana, nitakupa kitu kidogo inshallah, ufunge ndoa alafu mpige tatu zote, talaka zote tatu. Na kuna watu washajaribu haya na yakawaendea vibaya. Umempa mtu na kitu akaenda akakuolea ili awache, muhalili yule anaitwa, kisha jamaa akakwama. Ngoja sasa, wewe vipi bwana, nilikuwa tumeagana. Sasa mke wangu mimi hajanifanyia makosa na muacha vipi? Ah, ndugu yangu, lakini si nilikuwa tumesema ile maneno. Ah, lakini kwa dini ni mbaya hiyo. Yeye alipoingia kujua ni dini mbaya, pesa zako ashazitukua na mkeo hamuachi. Ndio Mtume akasema laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu. Mwenyezi Mungu amemlaani kabisa yule ambaye atapigwa kwenye dili hii enda kaolee mtu kisha muache, na yule mwenye kutoa, wote wanalaana. Sababu kama alikuwa wamtaka kweli, alikuwa muacha nini? Haraka hiyo ya kumwacha talaka tatu ya nini? Mpige moja atulie kwanza. Hebu anza gari tu, unataka kutoa gari na gia tatu, gari itaondoka kweli? Anza moja, upande mbili, pole pole. Alhasilu leo hatuko kuzungumzia mambo ya talaka na mambo ya ndoa, lakini tujiulize swali. Tumefunga Ramadhani alhamdulillah nyingi tu. Kuna mtu amefunga Ramadhani mundani miaka 30, kuna yule amefunga miaka 40, kuna yule ambaye kwamba alhamdulillah tangu yeye ni mtoto kwao anafunga tu mpaka kabaleghe, yuko ndani ya saumu tu, kile kifika Ramadhani afunga. Swali ujiulize, wafunga kwa nini? Why are you fasting? Kwa nini unafunga? Tunafunga ni ibada, tunafunga ni ada. Kwa sababu ibada ukiifanya vilivyo, mambo ni mawili ambayo kwamba utayapata kwa haraka haraka, ikubadilishe na ikubadilishie mambo yako, yughayiruk wa yughayyiru ahwalak, ikubadilishe wewe. Maanake kama ulikuwa hali yako kidogo mtihani mtihani, uje kwenye laini mzuri, sirata mustaqima. Pia vile vile ikiwa mambo yako kidogo yako wrong wrong, hayanyoroki vile unataka, Mungu akunyoroshe. Ndio lengo la ibada hasa, ili ikufaidi wewe. Na ndio unaona saum kwa njia zote, hisia wa maanawia, ikiwa ni kwa ndani na kwa nje, saum inambenefit mtu. Swali ni miaka yote ulipofunga umefaidika na nini na saum? Wengi katika wafungaji ili somu haziwasaidii, sababu moja ni kwamba hawajui kwa nini wanafunga. Hujui wewe wafunga kwa nini, basi tu wewe uliona umeamka watu wafunga, wewe tu nyumbani ulikuwa wanafunga na wewe nawe ukawa ni katika miongoni mwenye kufunga. Kwa hivyo tuzitaje hizi nukta kidogo kwa nini twafunga. Hatutozimaliza zote kwa sababu ni nyingi, ziko nukta tano peke yake, lakini nukta tano hizi zataka masaa 5. Hayo kumweka mtu masaa 5 maana yake tafuturu, tuendelea tu na nukta hizo. Kwa hivyo insha Allah taala tutakatakata ili tupate ile content ama kwamba tunataka insha Allah taala itusaidie katika tunalolifanya ili tulifanye ndivyo, kama alivyosema Mtume sallama, idha amila inna Allaha yuhibbu idha amila abdun amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupenda mja wakati anapofanya kitu akifanye kweli, akifanye kweli kweli, kwa sababu kimfaidishe yeye Duniani na kesho akhira. Saumu tunafunga kwa nini? Kwanza saumu ni nini? Bila shaka tushaelezwa na kila mmoja analo kwenye akili yake kwamba ni nini kufunga, ni nini. Asito tunaacha kula tu, tunaacha kunwa. Ehe, ni nini kuacha kula na kunwa? Hata katika miezi 11 kuna wakati inafika ujisikii kula, utasema umefunga wewe, ujisikii kula, basi tu asubuhi chai, wachana nayo, nitakula mchana. Kifika mchana wasikia sisikii kula kabisa, sina hamu ya kula mpaka jioni. Sasa utasema umefunga? Kufunga ni nini? Kufunga ulama wameeleza kwa taarifa tofauti tofauti, lakini tupate tu moja ambayo insha Allah taala itatupa muntalaku hadithi na leo ni kwamba limadha nasumu Ramadhan? Nasumu Ramadhana imtithalan li amri llahi tabaraka wa taala. Sisi twafunga Ramadhani kwa ajili ya kufuata amri ya Mungu. Twafunga Ramadhani kwa sababu ni kufuata amri ya nani? Amri ya Allah. Hakuna mtu amekushikia kiboko bwana, kwa bwana usile, bwana usinwe, Ramadhani lazima ufunge. Ulishikiwa kiboko ukiwa mdogo, lakini sasa hizi wewe mtu mzima, ingia ndani ya nyumba yako, mwambie mkeo, mke wangu bwana, hii somo ya leo bwana, mimi nimetoka dhuhuri huko, lakini bwana ya leo nishika sana, hebu chemshie mayai hapo kidogo nitandike, alafu uone kutatokea nini. Sasa wajua ni Ramadhani na ni lazima ufunge, mwambie nipikie nini. Tena ni amri yangu mimi, si nimekuoa? Eh, umenioa. Sasa je, ataasi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukutii wewe? Wala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati khaliqi. Waweza kutolewa mbio, waweza kutolewa mbio ndani ya nyumba. Baba mzima wewe, watoto wadogo wametoka wamekwenda skuli wamefunga, mbaba wewe warudi hapa nikupikie mimi. Shekhe, waweza kutukana huko unakaa umelaaniwa na ni mkeo kabisa. Kwa sababu ajua huu ni mwezi wa kufunga. Wacha mke wako, hata nenda kwenye hoteli tu hizi vibanda vibanda, ingia ndani pale, wanakujua wewe ni Muislamu, Nairobi West hapa, mwambie nisaidie chapati hapo na maharage. Anajiuliza mara mbili mbili, hata kama ni Jane, si Muislamu kabisa, kwani wewe unakula? Si Muislamu, lakini ajua hapana, Waislamu saa hizi wako kwenye saumu yao wenyewe, mbona wewe unakula? Na huwezi mtilia ujanja, mwambie hii mimi naanza saa hizi, nikimaliza kula ndo naanza kufunga sasa. Nikimaliza lunch yangu inaanzaga saa 7, ikienda anajua hapana, si hivyo, atatafuta mpaka fatwa. Si Muislamu, lakini anaweza kumuita Muislamu mwingine, we hii saumu unaanzaga saa ngapi? Kwa sababu kuna ule Abdi mnaswali na yeye hapo, amekuja sasa, wasemwa kabisa na Waislamu wenzako, na wewe ndio yule ambaye kwamba uko mbele mbele, labda kugawanya tende hapa jioni, watu wanashinda tena huyu jamaa kumbe anakula. Na ukiulizwa, wallahi billahi sijakula, wallahi billahi laisa fi siyami riya. Mtume asema katika zoezi la kufunga huwezi jionesha, hata huwezi kujua humu ndani nani amefunga nani hajafunga, basi tu kwa sababu watu ni maactors. Waweza kumuona mtu amelegea, mdomo umekauka, kumbe basi ana act tu, kumbe hajafunga, jamaa yuko tele, basi tu ana mambo yake. Naweza kumuona mtu amechangamka kweli kweli, kama mfano sasa mimi nazungumza niona mashallah huyu shekhe ameshiba. Kwa sababu huwezi kumpima mtu kwa ajili ya kujilegeza au kujifanya shujaa. Saumu ni wewe na nani? Ni wewe na Allah peke yake. Wewe na saumu ni ya wewe na Mungu peke yake, katika ibada zote, ikiwa ni swala, ikiwa ni haji, ikiwa ni zaka. Kuna mtu aweza kufanya kwa ajili ya kujionesha. Hata shahada, kuna mtu aweza kutamka shahada kwa ajili ya watu waone wametamka shahada. Kuna sahaba mmoja, kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana msumbufu tu, akaja akamwambia Mtume, mimi nataka kusilimu. Mtume akamtamsha shahada, shahada la ilaha illallah, shahada anna Muhammad rasulullah. Baada ya yule bwana kusilimu, akarudi kwa watu wake. Aliporudi kwa watu wake akamwambia, mimi siko na yule bwana, mimi nilikuwa nataka kujua tu, ni mbinu zile nilikuwa natumia, nataka kuingia ndani yao nijue, if you can't beat them join them. Kwa hivyo mimi nimeingia ndani yao, alafu kuanzia hapo sasa ndo tu niwatandike nikiwa ndani. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara mwanzo mwanzo pale kifika ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun, Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu nu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha walakin. Haya, endelea chini hapo. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna. Wao wakikutana na Waislamu wasema sisi Waislamu pia, la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah. Lakini wa idha khalau ila shayatinihim, wakirudi kwa watu wao kule, qalu inna ma'akum, tuko na nyinyi kabisa, we are together, usione tuko pande ule, hapana, kule tunapiga juu juu tu, lakini tuko na nyinyi kabisa. Innama nahnu mustahzi'un, wanawaambia sisi tunawacheza shere wale jamaa, tunawachezea game wale jamaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala innahum humul mustahzi'un walakin la ya'lamun. Anasema innama nahnu mustahzi'un, anasema sisi tunawacheza tu shere. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa kwa shere yao. Ukisema Allahu yastahzi, Mwenyezi Mungu hana sifa ya istihzai. Allah hana sifa ya kumteza mtu shere. Mwenyezi Mungu anawalipa, yajzihim bistihzaihim. Ni kama mfano, yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, wanamdanganya Mungu. Tena hapa ikatumika ile fi'li ya musharaka, yukhadi'un. Yukhadi'una man? Allah. Ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia naye adanganyana nao. Yukhadi'una Allah, manake ni wao wanaona kwa akili zao ni kama wanamdanganya Mungu, lakini ma yakhdauna illa anfusahum, wajidanganya wenyewe. Wakati tumefunga, twafunga kwa sababu ya nini? Kwa nini twafunga? Twafunga kwa sababu ni twafuata amri ya Allah. Na Allah asema katika Suratu Nur aya 51 na 52, asema nini Mwenyezi Mungu? Anasema innama kana qaula almu'minin, hakika imekuwa ndio neno la waumini, idha du'u ila Allahi wa rasulihi, pindi wanapoitwa kwa Mungu na mtume. Waumini wakiitwa kwa Mungu na mtume, amri ya Mungu na amri ya Allah, amri ya Allah na amri ya Mtume Muhammad. Hichi kifungu hiki kitafsiri na aya ya Mwenyezi Mungu asema, ma atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale mtume aliyowaletea yachukueni, Mungu anasema, na yale mtume aliyokataza yaacheni, kwa sababu mtume haamrishi ila ni amri ya Allah na hakatazi ila ni alilolikataza Allah. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo la kwanza ni kwamba twafunga kwa amri, kufuata amri ya Mungu. Tukitekeleza alilotaka Mungu, faida yake ni nini? Allah sema kauli ya waumini wao wakiambiwa ndooni kwa la Mwenyezi Mungu na mtume, liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na, wao wanasema tumesikia na tumetii, tumesikia na tumetii. Hakuna compromise kwamba hapa tuzungumze kidogo, kama tunaweza jadiliana ila Mungu, kama tunaweza kukhafifisha. Ni la Mungu, sami'na wa ata'na. Neno sami'na wa ata'na limetumika katika Suratul Baqara aya za mwisho pale. Maswahaba iliposhuka aya lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Ile aya iliposhuka Allah asema lillahi, ni ya Mwenyezi Mungu, ma fi samawati wal ardi, yaliyoko mbinguni na ardhini, yote yako mikononi kwa Allah. Ehe, kisha wa in tubdu ma fi anfusikum, ikiwa mtayadhihirisha yaliyoko vifuani vyenu, au tukhfuhu, au mkayaficha, yuhasibukum bihillah, Mwenyezi Mungu atawahesabia. Yaani hii aya ilikuwa inazungumzia, inamaanisha hata ukiwaza waandikiwa dhambi, uwaze tu dhambi laandikwa. Ukitoa wazi unachokiwaza dhambi laandikwa, bora liwe mbaya tu. Maswahaba walimiminika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, amri za Mwenyezi Mungu zile zinashuka, sisi mashallah tunajaribu kwa kadri sitwaa kuzifuata. Ama hii aya ambayo imeshuka kwako ya Rasulullahi, si tuona kama itatushinda. Mtume sallallahu anashangaa, itawashinda? Ya Rasulullah, imeshukishwa jambo ambalo sisi kwetu tunaona imekuwa itakuwa uzito.
Mtume akawaangalia sallallahu alaihi wasallam, akawabadilikia pale pale, kwa sababu hasira za Mtume Muhammad zilikuwa zinakuja idha ntuhika hurmatullah, wakati la Mungu likitaka kuvunjwa heshima ya Mungu, jambo la Mungu, Mtume alikuwa anakasirika sana sallallahu alaihi wasallam. Na hivi na sisi pia atakana tuwe, ikiwa ni ghadhab, taghdhabu lillah, kasirika kwa ajili unaona hapa la Mungu halisimami, si ukasirika kwa vitu kidogo kidogo. Umefika sijui maji hujawekewa mezani, sijui maji hujawekewa chooni, sijui hujawekewa tauli, viatu mbona vya chooni mviweka huku, basi nikukasirishe mpaka uandike talaka. Kasirika kwa sababu hajaswali, kasirika kwa sababu hajaamrisha watoto kuswali, kasirika kwa sababu nimefika nyumbani Jumamosi, Jumapili na wakuta watoto hawajaenda madrasa, kuna nini hapa? Zua vurugu kabisa. Lakini sheikh, ikifika kwenye swala ukiwaamrisha watoto, mama yao akinguruma ushanyamaza, nyinyi kaswalini, mama yao anakungurumia wewe, si uswali wewe kwanza, ndio mambo yako basi haya. Haya sasa ndio yako, ndio yako. Mpaka watoto washajua mahali watakimbilia kumvunjia Mungu heshima yake ni kwa mama yao, kwa sababu yeye ndio namba 1 huko, ndio jemedari. Na wewe dayuthi usemi kitu kwake, usemi kitu kwake. Kwa hivyo alhasil ni kwamba la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulisimamie sana. Ikiwa mambo ya kidunia tunaweza kuzungumza tukarekebisha polepole. Mtume sallam amegeuka, ashabadilika, akaambia aturiduna an taqulu, hivi maswahaba zangu mwataka museme kama walivyosema wana wa Israeli, samina wa asaina, kuambia mitume wao tumesikia mambo ya Mungu na tumeasi, tutaki kufuata. Bal qulu sami'na wa ata'na, hii semeni tumesikia na tumetii. Maswahaba akamwambia ya Rasulullah, basi samina wa ata'na. Haya, wacha sitwende nani, samina wa ata'na. Na ndio neno la waumini, samina wa tumesikia na tumetii. Twafunga, tumesikia Mwenyezi Mungu ametuambia fungeni na tumetii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumefunga. Ni kusema alhamdulillah, ni kumuomba sasa Mwenyezi Mungu atukubalie. Sasa maswahaba hapa washasema samina wa ata'na. Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha aya chini hapo, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun wote amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal. Mwenyezi Mungu akazungumzia habari yao, wamesema tumesikia na tumetii, tunakuomba msamaha ya Rabbi kwa yale tuliokuwa tunataka kuyafanya kule nyuma. Ghufranak ay natlubu ghufranak. Ghufrana kwa watu wa lugha wanasema ni mafuulun li fi'li mahdhufin muqaddarun taqdiruhu natlubu ghufranak, ya Rabbi twaomba msamaha wako. Ndio kisoma huku chini Allah subhanahu wa ta'ala akasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat, kisha rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana. Ukisoma ile dua na haya maneno yaliyofuata huku nyuma yana siaki nzuri sana, kwamba ya Rabbi isifike mahali ukatubebesha jambo ambalo sisi hatutaweza, lakini wao mwanzo waliona hatutaweza, huku ikabidi watie dua sasa, ya Rabbi la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi. Twafunga kufuata amri ya Allah. Kwa hivyo kwa kumtii Allah ndio tunafunga, kwa kutii amri ya mtume tunafunga. Tupate nini? Faulaika humul muflihun. Kwa kufanya hivyo tutapata kufaulu duniani na akhira. Wewe hutaki kufaulu kwenye mambo yako? Fuata amri ya Allah, tekeleza lilokuamrisha Mungu, tena bila kujiuliza, bila kujishauri. Mungu amekwambia swali fajiri, kuwe na baridi, kuwe na jua, kuwe amka swali, sababu tekeleza amri ya nani? Amri ya Allah. Amekwambia funga, unafunga. Na kufunga, funga vile inavyotakikana, usifunge unavyotaka wewe. Funga inavyotakikana, usifunge unavyo.
unavyotaka wewe, ukaona mchana peke yake ndio Ramadhani kiwewe, usiku si Ramadhani. Na lau ya reit ungejua usiku wa Ramadhani fadhila yake na mazia yake. Usiku wa Ramadhani una fadhila zaidi kuliko mchana wa Ramadhani. Hii mchana wa Ramadhani kitu kinawasukuma watu sana, utakuta mtu msikitini mnyonge kwa sababu ya njaa na kiu. Njaa mwanaume, unasema njaa, njaa ni mwanaume, njaa haina madhhabu, wenyewe wanasema njaa haina madhhabu. Hata siku moja wasema wakati wamekutana watu wanakula, basi pale kando kumewekwa masamaki na nini, wala sikutamanishi kwa sababu tumefunga. Mwenye kufunga hata akiona pilau hapo, hata habari yake hana, hata mnukishe nini, hata mpitishie mbele, mwekee vitu vya kumfanyia kumshawishi, hata habari yako hana. Lakini ukimsikia mwenye kufunga, na hii pilau nanukia, samaki jamaa anakula mzuri pale, huyo ana matata, ashatamani kula. Kwa hivyo lau utafunga vilivyo, basi somo yake inatosha. Faulaika humul muflihun. Haya, nenda hii aya ya pili ya 52 Suratul Nur, waman yuti illaha wa rasulahu faulaika humul faizun. Huku muflihun, huku faizun. Wale wenye kumtii Mungu na mtume, wayattaqi wayakhsha Allah, na akamuogopa Allah, wayattaqihi, na akawa na takwa, ukawa na ile muraqaba ya Allah mahali popote, unajua Mwenyezi Mungu ananiona, kama mfano wenye kufunga. Alhamdulillah, hata ukiwa peke yako ndani ya nyumba, maji yako, chakula kiko, shekhe mke wako wa halali yuko hapo, lakini habari yao huna, huna kabisa. Labda la kushangaza tu, waweza kuwa chakula na kunwa, lakini huachi kutukanana. Matatizo. Huache kula na kunwa, huache kusengenya. Tena wasengenya na wife. Kama na wife kabisa, mnasengenya watu, wasengenyaji wawili. Na kuna wengine hafurahi na mkewe ila kukisengenywa mtu. Hawezi kukaa na bibi yake ati wapige story wacheke, ila kuna story hapo atajua mtu kwa jirani fulani, sijui nilimuona fulani amefanya. Sasa hapo ndo atatoa kicheko, kusengenya. Na hiyo kwamba tuzungumze na mke wangu mambo ya maendeleo, tukumbushane nyuma, mke wangu, ili tu bond, tuwe watu wamoja, tuweze kujenga future yetu. Kuna story yake. Kuna story. Sasa badala ya sasa ile mawadda na rahma inaingia mazoea. Na wengi saa nyingine hufika mahali tukazoeana na wake zetu. Sasa hata hujui mume yupi, mke ni upi ndani ya nyumba. Wasemewa kama mtoto kileta kitu, umetafuta kazawadi, labda pengine vitende kidogo mpata msikitini, wife utukanwe nazo hizo tende mpaka uzile mwenyewe. Mazoea. Na sio tumekaa hapa tumetulia, anawazungumza watu waliooa wanajua. Wanajua. Nani mwenye bibi yake hapa ni malaika. Mashallah, ukinguruma hivi amekaa chini. Mume wangu, yule ukiingia tu waulizwa vitu vitatu. Mume wangu ushakuja karibu, vipi kazi kwanza? Alhamdulillah, ufutwe jasho, utukuliwe koti. Zamani. Zamani huko. Takuulizwa habari, wengine hatuulizwi. Basi mazoea tu. Shekhe, ukitaka kitu kama mtoto mpe babako. Tukua chakula mpe babako. Hasa kama msichana wako ashakuwa mkubwa. Allahu Akbar. Atakufanyia kila kitu. Mpaka sasa utamuita yeye mama. Yeye ndio mtoto wako unaoita mama. Mama nitengezee viatu vyangu, mama niwekee, mama. Na mamake yuko hapo tu, yuko na simu makini. Ni kama hata hakuna mtu azungumzaye. Sasa hayo mazoea. Na mazoea saa nyingine mabaya, ufika mahali sasa dharau pia ikiingia. Taatullahi wa rasuli katika suala zima la kufunga. Limadha nasum? Imtithalan li amri Allahi tabaraka wa taala. Yako mengine tumesema kila moja la tosha ni saa zima, na tumezungumza nukta moja peke yake, nayo tuitilie nguvu na hadithi kisha tukomee hapo, kwa sababu insha Allah taala labda asri tuko pamoja insha Allah taala, basi tutamaliza zile sehemu kwamba zitakuwa zimebakia. Hadithi tunayomalizia ni hadithi namba 3 katika kitabu 40 an-Nawawi, na pia vile vile iko katika hadithi namba 2 katika kitabu 40 an-Nawawi. 40 an-Nawawi ni kitabu kidogo, Muislamu hufai kukosa kitabu kama hiki. Ni kitabu kimeanza na masala ya nia, lakini mwisho ikaeleza fadhila na ubora na ukubwa wa mtu kupata msamaha wa Mungu, ikhlasu nia, na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe madhambi yako. Na sisi tufanya amali kwa sababu ya nini? Mojawapo ni kwamba Mungu atusamehe makosa yetu yale kidogo kidogo tunafanya. Kwa hivyo ni kitabu kwamba kimekusanya hadithi ya 42, lakini hadithi namba 2 yasemaje ili kwamba twafunga kufuata amri ya Mungu. Hadithi namba 2, Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu asema, siku moja tulikuwa tumekaa masahaba, tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghafla kuna mtu aliingia kwenye kile kikao. Huyu mtu hakuna mtu anamjua, sote tumejaribu kumwangalia, labda ni mtu wa jirani hapa karibu, hakuna amjuae. Lakini tukimchunguza, Sayyidina Umar akatoa wasfu wa yule mtu. Tumemuona amevaa nguo nyeupe sana, nguo zake ni white kweli kweli, nywele zake na yule bwana ni nyeusi sana, kanakaa barubaru, nyeusi kweli kweli, sawadu wasema shadidu sawadi ash-sha'r, la ya'rifuhu minna ahad, hakuna mtu anamjua. Yule bwana akaingia akaja mpaka kwa Mtume. Sasa maswahaba wanamshangaa, aliingia akaja mpaka mbele ya Mtume. Alipofika mbele ya Mtume, sasa maswahaba wamwangalia, ni mtu mgeni, ni kama mtu atoke huko, tumeswali tumemaliza, watu wamekaa wataka kuleta dhikri, kuna mtu aingie hatumjui kabisa, Nairobi West hapo, bonge la mtu aingie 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 mpaka aje kwa imamu. Kisha akifika kwa imamu amkalie mbele imamu, hapa atainuliwa. Wewe una nia gani shekhe? Hawataka kutuinulia imamu. Ila wale wenye chuki na imamu watasema, hey, imamu ampatikana leo, lile jamaa lile lingemuinua pale, wacha limtoe. Na lao atainuliwa kweli, kuna wale watasema wewe mwache bwana imamu wetu, mwache. Wengine wanasema mtoe bwana, toe huyo, sisi tulikuwa tafuta mtu ambaye anaweza kufanya ushujaa huu. Allahu Akbar. Waislamu, Ramadhani imekuja, tusafishe nyoyo, tusafishe nyoyo. Ghili, huwezi wewe uko ndani ya saum umefunga na kuna mtu umembeba, haiwezi. Na unambeba amekufanya nini? Ni nini hiyo kubwa amekufanya? Oh, kuletwa mahindi ya serikali sija kagawanya mimi nikakosa. Kwa hivyo una njaa mpaka leo wewe huli kwako ila mahindi ya serikali. Mbona kwa gawanya tende pale, mimi nimenyosha mkono mpaka nimechoka, agawanya wengine, mimi ajifanya anione. Yule imamu mimi naona yule muadhini ana sababu na mimi, yule ananitafuta. Hakutafuti bwana. Kanunue tende pesa ngapi? Shilingi 50, shilingi 150. Kanunue ule kidogo na upe watu, wape watu pia upate ajiri. Tuwe na nyoyo za kwamba tuwe na mikono ya juu, tusiwe na mikono ya chini. Mkono wa chini, shekhe, utadhalilika. Utadhalilika siku zote, kwa sababu unaonekana ni mtu wa fujo tu. Watu wakipewa, kama hukupewa wewe ni kelele. Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Qur'ani, watu hawa ubaya wao, idha utu radu bima utu, wakipewa utaona wacheka wafurahi. Wa idha lam yutau, kama hakupewa, idha hum yaskhatun, utaona mimi hasira, wamekunja sura, hata hawezi kuswali nyuma yako. So umemkataza tende tu, hawezi kusimama na wewe kwenye swala mkashikana miguu, ukimsongezea songea, ukimsongea songezea, ukimsongea kabisa atoka kwenye laini aende laini nyingine. Sasa hawa sasa adabu yao na hatari yao ni wakati wamekaa mahali pamoja wanaswali, alafu ifike salamu. Sasa kuna mtu aweza kupiga salamu moja kwa sababu ashakuona uko hapa, sasa ya huku apigi, atapiga pande hii peke yake, asalamu alaykum warahmatullah, kwa sababu akipiga hivi atakuona. Hatari. Unaona hizi nyoyo zetu, ishi roho safi kila siku, kila siku utaishi na amani kabisa. Usimkasirikie mtu. Aliyekasirikia mtu na aliyekasirikiwa, mwenye dhiki anayepata tabu ni yule aliyekasirikia mtu. Wewe chunguza, ikiwa kuna mtu umemkasirikia, wewe ndio uko kwa shida zaidi kuliko yule ule, si hata habari yako hana. Wewe mkasirikie wife, utafika huko amekaa anakula na watoto wanacheka, wewe shekhe umenuna nuna tu, njaa itakuua. Yeye hata habari yako hana. Kwanza atafanya vitu ndio ukasirike kabisa. Na wengine hutuimbia mpaka nyimbo zile za vishindo. Ni mumeo huyu, Lakini kwani hasira, kasirika utatoboka, kasirika utatoboka. Na wewe uko pale. Huyo akasirika atoboke ni nani? Na ni nyimbo tu Diamond aliimba, Zuchu aliimba, kasirika utoboke, kasirika utoboke. Ona hii inaimbwa mimi. Lakini hii hatari kubwa, kuna wale kina baba saa nyingine mkikasirishana ukamuona mbaba amekaa ameweka movie ya horror. Hatari. Amekasirika, ametoka kwenye room, amekaa kwenye sitting room, amefungua horror. Anaangalia huyo huyo, ogopa. Atakula huyo. Kwa sababu je, ile inapunguza hasira zake? Ah, ndio yamuongezea hasira. Unaona yule amekula yule, yule amekula huyu, amekula huyu. Sasa mke akiona vile, mke mwenye akili atakuja akae na wewe, atakutuliza. Mume wangu, kwani nilokasirisha ni lipi? Ni kitu kidogo tu. Basi nisamehe. Wangapi tulishaombwa misamaha na wake zetu, tuambiwa pole. Mke hakwambii msamehe, anakwambia pole basi. Sasa pole pole ndio ushaniomba msamaha, pole. Lakini ataka wewe usiseme pole. Pole ndio, kwani pole yapoza mtu? Hapa kwa mwambie nisamehe mke wangu. Basi sasa hapo ashafika. Lakini yeye kusema atakufanya mfalme. Wenye wake wanajua hii maneno. Wale ambao kwamba si hawana wake haiwahusu hii maneno, haiwahusu kabisa. Hadithi namba 2, huyu bwana alipoingia Mtume Muhammad akamuona. Amekuja amekaa kwa Mtume, ametegemeza magoti yake na magoti ya Mtume, amechukua mikono yake ameweka juu ya mapaja ya Mtume Muhammad. Maswahaba anamshangaa, huyu nani? Swali la kwanza lilomuuliza Mtume, maswahaba kimya, akamuuliza mal Islam, akhbirni anil, hebu nieleze kuhusu Uislamu, nieleze kuhusu Uislamu. Mtume anamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamjua nani huyu, lakini wale walioko pale kina Umar bin Khattab na maswahaba wengine hawajui ni nani, wanamshangaa. Mtume akamwambia alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tasuma ramadhana wa tahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila. Mtume akamfundisha nguzo tano za Uislamu, 5 pillars of Islam. Kwanza ukitaka kujua Uislamu, Uislamu ni ukiri kwamba hakuna anayeabudiwa ila Allah mmoja. Pili, Muhammad ni mtume wake. Ehe, usimamishe swala vilivyo, utoe zaka, ehe, ufunge Ramadhani, kisha uhiji al-Kaaba, hija. Kuna mtu katika sisi wengine humu, yani hata kutia nia kwenda Maka hajatia nia, kwa sababu ameangalia hali yake ya uchumi akaona mimi Maka, mimi siwezi enda Maka, naweza kufa bila kwenda Maka. Kila siku utauliza tikiti kama ngapi kwenda na kurudi gharama, naambia kama 180. Eh? Wewe unaona mshahara wako ile 30,000 20 kiingie imeisha. Kisha ingia mkononi, mtachanga lini mpaka mfike 180 nende Maka? Watu hawaendi Maka kwa sababu wana pesa. Watu waenda Maka kwa sababu Mwenyezi Mungu amekubali waende kule. Na wewe Mungu akikubali, shekhe, utakwenda. Sababu tu Mwenyezi Mungu atakutolea sababu, utakwenda Maka. Wala simaanishi kwamba labda utakula beti, kama Mwenyezi Mungu atatoa sababu nipige betting yangu hapo 200,000 180 nitoe ya Maka. Allah atakutolea asbabu za halali. Kwani wangapi wanaenda Maka na hawatoe tandururu? Wangapi? Kuna bwana alikufa kule Tanzania, ameweza kuhiji hija 52, 52 haji. Inkumaanisha kila mwaka anakwenda hija, kila mwaka anakwenda hija, 52 haji. Kuna zingine asema ameenda na baskili, zingine ameenda na mguu kabisa. Sasa kama amekufa juzi ameenda hija 52, huo ni mzee anakaa namna gani? Na pengine wakati wao wakaenda haji, pengine ni wakati ambao kwamba alikuwa labda watu waenda na meli, mpaka watu wakamuuliza, sasa wewe haji wafikaje? Kwa sababu kuna kwingine ukienda kuna maji. Aitwa Sheikh Rocket, jina lake kumuita Sheikh Rocket. Sasa usiulize kwa nini ameitwa Rocket. Huyu mtu alikuwa karibu na Allah. So kuna watu wakiwa karibu na Mungu wakisema nataka inakuwa. Inna lillahi ibada idha aradu arada. Kuna watu Mwenyezi Mungu ni waja wake, wakitaka wao na Mungu anataka.
Yaani unataka kwenda Mombasa, ushafika Mombasa. Nataka kwenda wapi, nafika. Ah, shekhe, hii kama ndoto. Hujafika. Lakini ukifika hata utatangazia mtu, kwa sababu daraja ile inafika mahali wewe mikono yako inakuwa ni Allah, miguu yako inakuwa ni Allah, masikio yako inakuwa ni Allah. Na huu ni mtu, hiyo daraja utafikaje? Saum inatupeleka mpaka tufike kwenye wilaya. Hii saumu hii tunafunga, kama mtu ataifunga kikweli kweli, maana yake atakuwa na murakaba ya Allah ndani ya roho yake, atamwogopa Mungu kikweli kweli, maasi yatamwepuka. Asiyamu junna, kufunga kuna kukinga na moto, kuna kukinga na maasi, kuna kukinga na balaa. Siyam. Kwa hivyo hii somo inatupeleka daraja ya juu, lakini tukifunga inavyotakikana. Kwa hivyo unaona yule bwana Mtume akamfundisha akamwambia, moja katika sababu kubwa za kwamba mtu twafunga kwa nini sisi? Twafunga ni moja katika kusimamisha nguzo za nini? Nguzo za Uislamu. Uislamu umesimama na nguzo tano, five pillars. Bunya alislamu ala, maanake Uislamu umejengwa juu ya hizi nguzo, zimesimama ziko chini, Uislamu uko pale juu. Kwa hivyo lau utatoa pila moja itakuwa weak, ukizitoa mbili weak. Sasa tujiulize sisi, tupige mfano sisi wenye tuko hapa. Uislamu tumesema iko kwenye nguzo tano. Ya haji humo kwa sababu uwezo huna, hiyo moja haimo, mbakia ngapi? Una nne. Ya zaka humo kwa sababu uwezo huna, umbakia na ngapi? Uislamu wako umbakia na nguzo ngapi? Umbakia na tatu. Ya shahada automatic hiyo tunayo, hatumshirikishi Allah na chochote insha Allah taala. Swala ni zile za kuwahi, kutowahi, kupata, kutopata, nayo hiyo nayo ni nguzo moja, lakini imekaa iko weak. Mbaki na nguzo ngapi? Hii tuseme kama kanusu, hii moja ya swala hii imekaa kama ya nusu, sababu hazikamiliki iko weak. So mbakia na nguzo hii, shahada unayo, na imbaki na hii swaumu nayo. Haya, hii swaumu yenyewe ndio hiyo, tukifunga tufunga mchana usiku, sisi ni wale wale, nayo pia ni nguzo nyingine inakaa weak. Sasa hii Uislamu yetu hapa juu itakaa namna gani? Na ndio unaona Muislamu anaswali, ana Uislamu lakini anamchukia huyu, ana Uislamu lakini shida ya mwingine si shida yake. Shida yako Sheikh, hapo upate shida tu ya shilingi 3,000, shida ya shilingi 10,000, mpaka usimame uchangiwe. Na ikiambiwa jamani, ndugu yetu hapa kidogo mke wake au mtoto wake angehitaji tu 10,000 peke yake, nani atasimama kwenye ile salari yake aseme Sheikh, hiyo hata usichange, hiyo nishamaliza? Nani? Jamaa ataingia kwenye mfuko atafute, atafute, kuna 50, kuna 100, kuna atatoa ka 50 tena kale ka zamani tena atakatoa na kanamuuma kweli kweli. Jamaa atakuwa ni kweli kweli. Sheikh anasema msijaribu kubatilisha amali za thawabu zenu ya kutoa, hasa kwa kuzungumza, wal adha, na kuudhi watu. Muombe Mwenyezi Mungu sana. Ulama wanasema wakati ukitoa sadaka ukimpa mtu, Mungu akusahauzishe. Usahau kama ni longi umempa mtu, kama ni kanzu umempa mtu, Mungu akusahauzishe kabisa kama kuna kitu umetoa, ubakieni wewe na yeye tu. Lakini mambo mtu amevaa kanzu hilo ulompa, amekuja kuswalia tarawih, ushaanza kuona meng'ara ule mwadhi, kanzu yangu nampa jana ile, silikuwa mnaniona nikija nao msikitini, lakini imemtoa mashallah, imemtoa mzuri. Sasa kuna kofia yake pia nitamletea. Sasa jamaa anavaa anakaa hapa mbele, Allahu Akbar, kumbe huku nyuma watu wote umwangalia kofia ya mtu. Jamaa vaa vitu vya wenyewe bwana, vitu vya kupewa. Jamaa maskini kweli kweli. Sadaka yako hiyo haina kitu mbele ya Allah. Mungu hapendi utoe kwa ajili yake kisha huku waambie wanadamu mimi ndo ninatoa. Ni kama unamtangaza sasa Mungu ninampa Mungu bwana. Ninampa Mungu kabisa. Mungu hapendi. Sadaka bora ni ile antatasaddaqa wa an tukhfiyaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqa yaminu. Utoe sadaka uifiche kiasi cha hata mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia umetoa. Ficha kabisa. Saa nyingine hutokea katika misikiti yetu au katika mitaa yetu, kwa wale Waislamu wanaojua thamani ya haya tunayozungumza, Mtu akatoka akafunga funga na elfu zake 10 20 kabla ya Idi pale, akaja ustadh, inshallah, asalamu alaykum. Sheikh, unashika unasikia kitu kizito, naona na unaona binadamu tuna tabia, ukipewa kitu huangalia hapo hapo. Waweza kuangalia angalia kama watu hawakuoni kukatungulia. Ona ile lakini inakaa kama karatasi. Sheikh, utajitia chooni hata kama huna haja. Uingie tu ufungue. Shida kubwa tu usiingie chooni ukaziona sasa ni nyingi ukapiga na alhamdulillah rabbil alamin ndani ya choo. Kwa sababu umekuwa more excited. Alhasil ni kwamba utoe kitu alafu usahau kabisa kama ni wewe umetoa. Na hii ndio sadaka Mungu anaipenda. Na ukitoa Mungu atakureward tu. Mungu amehakikisha. Ni hakika man dha alladhi yuqiru Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lah. Nani atamkopesha Mungu, Mungu ampe zaidi. Kwa sababu ya wakati wetu tusiende zaidi insha Allah taala, lakini pila zetu zile kwamba zinasimamisha Uislamu inshallah zote ziwe strong. Ikiwa Mwenyezi Mungu hakutupa ya zaka, basi sadaka kidogo kidogo tunatoa. Hata zile sadaka kidogo kidogo unaweza kutoa. Ramadhani kama hivi imeingia, jioni ikifika, japo huwezi kumlisha mtu ukamshibisha, lakini unaweza kumpa hata tama la maji, unaweza kumpa hata tende moja. Ittaqun nara walau bishiqi tamra, ogopeni moto japo ni kwa ubale, half tende unaweza ikata ukampa mwingine, ikawa wewe ni umemlisha yule mtu. Na haya ni maswahaba walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, umesema Ramadhani mtu anaweza kupata thawabu ya mtu aliyemfuturisha, thawabu kama yake. Je, kama hana uwezo mtu? Huna uwezo. Na wengi wetu kwetu hatutaki watu waje. Sisi Waislamu, Mungu atusaidie. Kwako mtu haingii, na akija atakomea mlangoni. Ima ndani ya nyumba kuna jeshi, kuna soja huko ndani, taki mtu kabisa ndani ya nyumba yake. Umemleta nini yule? Yule umemleta nini? Shekha, ufika mahali tumesema Ramadhani iliyopita hata ile kumfuturisha pia ukaingia na jikoni ukapakua. Umemtukua tu mtu ukamwambia wife, leo inshallah watatufuturu na huyu ndugu yetu. Shekha akuita jikoni huko. Nakwambia uje na mtu. Sasa mke wangu, si tumfuturishe na sisi tupate hizo thawabu. Sasa chakula hiki, ya shangalia kile chakula, akamwangalia yule aliyekuja, akaona wewe atamaliza zote. Allahu Akbar. Sasa kina sisi wengine ushaletwa ndani ya nyumba huko sitting room. Wangojea jamaa ameitwa jikoni atakuja na vitu. Jamaa akija yeye aje yacheka. Yaani ajifanyisha acheka, si ati acheka, ajifanyisha kwa sababu ashakorofishwa. Sasa lengo la hapa takana wewe uje utolewe pale ndani ya nyumba. Ataanzaje? Akija sasa, Sheikh, wallahi chakula leo wife kumechelewa kuiva. Na ukipata mke mfedhuli akusikia umwambia huyu mgeni hivyo, naye anatia mdomo. Kimeiva, kimeiva lakini ni kidogo, lakini sijaita na watu hapa mimi, sijaita watu. Wife sasa ni mambo gani? Mke fedhuli, mazoea yamezidi. Na kind ya wife hawa, badala ya wife inakuwa knife. Badala ya wife anakuwa knife. Huna raha hata kidogo. Raha yako ni ukiwa msikitini. Lakini ukifika kule zile demand ya kwamba ziko shekhe utatimiza, na kama hukutimiza hii Ramadhani yako itakuendea vibaya. Kwanza umfika 15, yeye anahesabu 2 weeks hapa ndo Eid, ashakuanzia makate, ikapet tunatoa, ikapet tunatoa. Hakuna hesabu ya zakatul fitri. Yeye ashapiga hesabu yake. Sheikh, ukiangalia siku moja tu ya Eid, Eidul Fitri in one day, lakini spend ile zile zenye utatumia kwa siku hiyo. Mungu atusaidie. Na wote tunafuata vile wanataka. Curtain 10,000, ukiangalia carpet 10,000, 12,000, ukiangalia ile hii ni hajavaa bado. Hiyo hajavaa Sheikh. Akutoa roho. Sheikh, watakuchukua mpaka loan kwa ajili umridhishe horo na ain. Watoto hawajavaa, hujavaa wewe, wewe wasema basi wacha wavae watoto, mimi sitavaa. Tavaa zile zangu za zamani, nani ataniuliza? Tavaa ile ile. Ndio unaona saa nyingine wanaume wanakuja vurugu vurugu siku ya Eid. Siku ya Eid watu wavaa kanzu ya mvaa ile ile ya zamani, unamuona naye. Na usimuulize. Sababu ukimuuliza waraa dhalika, nyuma hilo swali utakuwa na mambo mengi sana. Kwenda nyumbani huna raha. Angalia Eid ya vijijini na Eid ya town. Kule vijijini utatembea kwa huyu, utatembea kwa yule. Town hapa utatembea kwa nani?
Shekhe, unakula wewe na mke wako. Hata bwana mmoja jana anambia Idi ya huku tukifunga sisi siku ya Idi, ukimaliza kuswali unaingia nyumbani unalala. Unaenda wapi sasa? Unaenda hapo kwa sababu ukiambia twende ukatembee ni gharama. Hapa ashakumaliza hii Idi yenyewe ndio ingie, ashakuua. Alafu akwambie twende Nyayo, unaambia utaenda na watoto utaenda na ndio utoe 1000 2000 uende ukatumie, kwa sababu ukiwa hapo Allah mwambie ni baba yenu, nataka na ile, endeni mkogelee pale, yote wewe yaani yeye akuona wewe ni tajiri kweli kweli. Ukimaliza Idi unaanza kulipa loan. Alhasil ni kwamba zile nguzo zetu zisimamishe vizuri ili Uislamu wetu uwe strong. Somo yetu hii tunaifunga kwa purpose. Purpose kubwa tumesema ni kufuata amri ya nani? Hii ni moja katika zile tano ambazo tumesema tuzizungumzie. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna fi ddin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa.